Mtazamaji, narejelea taarifa yetu kuu. Sijutii hatua ya kulazimisha mume wangu kutahiriwa. Mtazamaji, huo ndio msimamo wa mwanamke aliyefichua siri kwamba mumewe hakuwa ametahiriwa kaunti ya Bungoma na kumfanya kutahiriwa kwa lazima mbele ya watu. Asha Nalongo amesema hakumsaliti mume wake bali ilikuwa mbinu ya kutia ladha ndoa yake. Robert Wanyonyi alikutana na mwanamke huyo na mumewe katika boma lao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kioja kilichoushangaza ulimwengu wakati mwanamume huyu alipokamatwa na kukipitia kisu cha ngariba kama ilivyo desturi ya jamii ya Wabukusu katika kaunti ya Bungoma. Tunapofika katika mji wa Chwele, tunaelekezwa hadi katika boma la James Asega, jamaa mwenye umri wa miaka 39 na ambaye ugomvi wa kinyumbani kati yake na mkewe wa kwanza Asha Nalongo ndio uliofichua siri kwamba hakuwa amepashwa tohara.
Nikamwambia, wewe najua pesa yako kama uwekangi. Sasa acha nifanye kazi kwa siku 3, wakinipa pesa alafu tutoroke tu tuende hospitali. Akasema hapana.
Aidha, wawili hao wanakiri jinsi ambavyo uhusiano wao nusura utibuke kutokana na siri ambayo hatimaye mmoja wao aliamua kuitoa nje.
Wenyewe wajitokeze hapo, hamna gharama hapo ile kali.
Miongoni mwa waliofika kufuatilia jinsi Asega anavyoendelea baada ya kutahirishwa japo kwa lazima ni Ngariba aliyetekeleza shughuli hiyo na ambaye alichukua fursa hiyo kutuarifu yaliyojiri.
Mtu akitoa manguo na awe na hiyo komvi ya mama yake na waimbe wimbo wa Bukusu inaitwa si oye, lazima ni mtairishi.
Na ukawadia wakati wa wale waliohusika kumuinda Asega pia kutoa maoni yao.
Mwingine akatokea kando akasema, mimi niseme mwenye hajatairi. Huyu akasema sema. Haya, huyu akasema ndio huyu. Jemo alishangaa akasema, yani iko nini? Buda, wao jamaa wamenilemea bana.
Tukaenda na yeye kama tunaongea tu polepole, tukafika mtoni. Enyewe si kumchapa chochote, nitoa udongo na kuchapa mwenzangu kimila yetu. Nikaona roho yake ikateremka, nikamwambia sasa tuelekee mbinguni.
Lakini licha ya kuonywa kuwa huenda hatua waliomchukulia mmoja wao ikachangia adhabu kwa mujibu wa sheria mpya za usalama, Asega anasema anachohitaji sasa ni hamasisho la kutosha ili kuweza kuyamudu maisha yake mapya.
Kwa mke wangu namwambia nitakuwa namkamilishia haki yake kulingana sasa, pia mimi ni mwanaume kamili sasa.
Zile nawaambia kwamba shukrani, kwa sababu hiyo ni vizuri, kwa sababu hata kwa Biblia pia inasema kwamba utairishwa.
James Aseka anasema kwamba yeye hana kinyongo na amewasamea wote na amewashukuru kwa kutengeneza uume wake, ndiposa sasa anaweza kuitwa mwanaume kamili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.